Na kama wito wa klabu ya AFC Leopards usemavyo, obulala na amani, au ukipenda umoja ni nguvu, hatimaye pande zilizokuwa zikizozania uongozi wa klabu hiyo ziliafikiana, na hayo yalidhihirika katika mazoezi mapema hii leo ugani Nyayo.
Mzozo nimesema umeisha, nilipoongea kwa Kiingereza umeisha. Hata group zote mbili ziliitwa na FKL wakaongea.
Lakini mbona wachezaji wapya walifanya mazoezi yao kando na wale wa zamani?
Tunataka ku maintain hawa wachezaji ndipo tutoe sasa ile first team na second team na timu zingine zote, lakini nahakikishia kuwa tumejumuisha hata wale ambao ni baadhi ya wachezaji wa kitambo.
Jumla ya wachezaji 52 walijitokeza, lakini ni wachezaji 30 pekee waliotakiwa. Wachezaji ambao wamesalia kikosini ni Francis Xavier, Itubu Mbem, Robert Ndimuli, Ekene Mekwe, Martin Mbalambala na mlinda lango Lawrence Webo. Hapo awali kulikuwa na kesi kotini kuhusu uongozi wa timu hiyo.
Kilichosababisha twende kotini sasa ni kama tumeona kinatatuliwa.
Timu ya Ingwe inatarajiwa kucheza mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi na timu ya Shaka Ruturi mjini Naivasha. Na baada ya miezi miwili ya malumbano, hatimaye timu ya AFC Leopards imeungana na ikawa kitu kimoja. Na lililobakia sasa ni kwa timu hii kuboresha matokeo yake. Victor Ogale katika uga wa Nyayo, Nairobi.